Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kwanza niseme nilipopata taarifa jana kwamba anaumwa, mimi sikuwa na taarifa na pengine hatujakutana kwa siku kama tatu nne hapa. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana hapa bungeni wakati Profesa Magembe alipokuwa anachangia bajeti ya Wizara ya Elimu na akazungumza kwamba akamtaja Profesa Ndalichako kama Dr. Ndalichako. Sasa Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa Geita, akaomba akampa taarifa profesa kwamba naomba nimpe taarifa kwamba yule ni profesa na sio dokta. Lakini Profesa Magembe akaja akamwelimisha kwamba huwezi kuwa profesa, lazima uwe dokta, na ni dokta wa kusoma. Kwa hiyo Ndassa akawa anamwambia Msukuma kwamba uache ushamba wa Kisukuma, angalia sasa ulivyoshushuliwa. Hilo ndo neno la mwisho nalikumbuka sana kwa Ndassa. Lakini mimi namfahamu Ndassa kwa sababu Ndassa amefanya kazi katika maisha yake yote kwenye vyombo vya habari. Alikuwa gazeti la Mfanyakazi na sisi tunaingia Radio Tanzania mwaka 95, yeye ndo ameingia bungeni. Kwa hiyo tulikuwa tukija bungeni tunakutana kwamba ni mtu wa media, tumefanya naye kazi kwenye maeneo hayo. Lakini hapa Dodoma, moja kati ya watu ambao tulikuwa nao karibu sana, labda mimi, Mwambalaswa na Ndassa. Hata wakati mwingine hata vijiwe vya jioni tunakaa pamoja. Labda kwa siku hizi kwa sababu mwezi wa Ramadhani umeanza, hapa hatukukaa pamoja, lakini siku za nyuma tulikuwa tukikutana. Tunakutana eneo la Area C pale, tunakaa, tunapiga soga kidogo, tunakula mishikaki. Ni pengo kubwa, ni pengo kubwa sana. Na mimi nadhani sasa lazima hatua kali zichukuliwe. Hatua, hapa bungeni tuna mchanganyiko mwingi na huwezi kumjua ni nani ambaye ameathirika. Kwa hiyo nadhani hata uongozi wa bunge lazima ufike wakati sasa, kama ni kuamua kusitisha bunge lao kwa siku 14, wabunge wote wajigarantii. Lakini tukifanya hii holela holela hii, mwisho siku itatugharimu sana.
Mheshimiwa Ndassa ameingia.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. My God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara ya Iringa Dar. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.